إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، tukiwa bado tunaitazama maudhui yetu ambayo lengo lake kubwa ni kuzitengeneza nafsi zetu, nyoyo zetu kwa ajili ya kunufaika kwetu hapa duniani na akhira. Maudhui yetu ikiwa pia inahimiza jambo la sisi Waislamu kujipamba na tabia zilizokuwa njema, kwani haya pia ni katika sehemu ya mambo ya dini yetu, mambo ya kutengeneza tabia, mienendo ya watu, kuzisilihisha nafsi, kukaa na watu katika kheri na mazuri. Haya pia yamekuja katika dini yetu hii ya Kiislamu na yametolewa mahimizo makubwa sana. Kwa hiyo tukiendelea na maudhui hii ya tabia njema ambazo Muislamu anatakikana ajivalishe hizo tabia, tufahamu ibadallah anna al-insana, ya kwamba mwanadamu muqassimatun ila thalathati ajza, mwanadamu amegawanyika katika sehemu tatu. Kiwiliwili chake alichonacho kwenye mizani ya kisheria kinatazamwa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni fuado, ni moyo wake. Sheria ya Kiislamu inatazama kadhia ya moyo wako, nafsi yako jinsi gani unavyoiendesha. Na sehemu ya pili ni suratuk ma'damik, ni hili umbile lako lote kwa ujumla, kuanzia min mafraqi ra'sik, kwenye ncha ya kichwa chako, mpaka ila tahta aqdamik, mpaka chini ya visigino vyetu. Hili umbile ulilonalo, nene, fupi, refu, jembamba, hii ni sehemu pia ya sheria ya Kiislamu inatazama hili umbile lako. Na sehemu ya tatu ni lisanu. Sehemu ya tatu katika sehemu ambayo sheria pia inamwangalia mwanadamu ni sehemu ya ulimi wako, sehemu ya ulimi wako. Hivyo basi, katika sehemu ambayo tunataka tuigusie pia, miongoni mwa tabia ambazo inakupasa Muislamu uzichunge ni hii sehemu ya tatu. Ni hii sehemu ya tatu, ni jinsi gani sheria ya Maula Jalla Jalalu Imekuja kutazama kipengele hichi na mahimizo pia na makatazo. Na katika hii mazungumzo yangu haya nitayalenga sehemu moja pasi na sehemu nyingine. Sehemu yenyewe itakuwa inazungumzia jinsi ya kuuhifadhi ulimi, na sehemu ya pili ambayo nitaiacha ni kuyazungumzia maafa na madhara yanayopatikana pale ambapo watu hawauchungi ulimi. Kwa tutaangalia hii sehemu ya kwanza, mahimizo ya sheria ya Kiislamu ya juu ya Muislamu kujipamba na jambo la kuhifadhi ulimi wake. Rawa al-Imam Tirmidhi wa Imam Ahmad rahmatullahi alayhima عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قال أبو هريرة. أبو هريرة رضي الله عنه نسمى سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة وعن أكثر ما يدخل الناس النار. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni jambo gani litakalowaingiza sana watu peponi, au ni mambo gani ambayo yatakayowaingiza sana watu katika janna ya Allah, bustani. Yani jambo gani ambalo au ni mambo gani ambayo mtu akiyafanya sana au yatawaingiza sana watu katika moto. Swali hili anaulizwa Rasuluna al-Karim Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tueleze, hebu tuambie jambo gani, mambo gani ambayo tukiyafanya mimi na wewe, sisi na yule katika Waislamu, yatakuwa ni sababu ya sisi wengi kwa ujumla kuingia katika janna. Na ni yapi mambo ambayo tukiyafanya sisi wengi kwa ujumla wetu yatatusababisha tuingie katika moto? Mtume sallallahu alaihi wasallam duna jadwa wala taraddudi, basi na kujirejea rejea na kusita, faajaba, akamjibu yule bwana kwa kusema aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, jambo ambalo linawaingiza watu sana, litakalowaingiza watu sana peponi ni taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kuwa na tabia njema. Katika vitu ambavyo sisi Waislamu tukijipambana navyo tuna asilimia zote za kuipata janna ya Maula jalla jalaluhu ni kadhia ya kumuogopa Mola wetu katika mambo yetu ya siri na katika mambo yetu ya dhahiri. Sawa sawa niko peke yangu, sawa sawa tuko wengi, ukamuogopa Allah subhana, ukafahamu ya kwamba Mola wako jalla jalaluhu anakuona. Bali sio hivyo, ukajipamba na madhahiru islamia, ukajipamba na madhahari ya Kiislamu ya tabia njema, kauli zako, kiwiliwili chako, bali sio hivyo, ulimi wako kwa unatazamwa, ukawa umejipamba tabia njema, una asilimia zote wewe, kwa mujibu wa as-sadiqul masduq, kwa mujibu wa maneno ya mkweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo litakalowaingiza watu peponi sana ni taqwa Allah wa husnul khuluq. Kisha Mtume akajibu tena, wa aktharu ma yudkhilu an-nas an-nar, na jambo litakalowaingiza sana watu motoni sana, tena katumia akthar, maana ni zaidi na zaidi na zaidi, maana kwa ule ujumla wa yanayowaingiza watu motoni, basi hili limeshika hatamu. Akasema Mtume, alfamu walfarju, ni mdomo na utupu. Hivi viwili hivi kwa jinsi vinavyochukua na kutamallak nafsi za watu, viwiliwili vya watu, hivi vitu viwili visipochungwa, visipopewa haki yake, visipohifadhiwa, vitakuwa ni sababu kubwa sana ya sisi kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alfamu kwa maana ya mdomo, walfarju na utupu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisanul fata nisfun wa nisfu fuaduhu falam yabqa illa suratul lahmi wad-dami. Ulimi ni sehemu katika kiwiliwili chako. Ukikitumia vibaya ulimi, inakuwa ni sababu miongoni mwa sababu za kukuingiza wewe katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ndugu zangu, maneno ya Maula jalla jalaluhu Ndani ya Qur'ani ya kitabu chake hayajaacha himizo la kuchunga ulimi, la kuchunga maneno yaliyokuwa ya sawasawa, ya kuzungumza maneno ya kheri, kuzungumza maneno yenye manufaa, kuzungumza maneno ya kutengeneza, maneno ya Allah subhanahu. Kitabu cha Allah pia hakijaacha. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kauli yoyote mwanadamu anayoitamka isipokuwa kuna raqibun, mngojeaji, mchungaji, na atidun ambaye kazi yake nasubiri kuandika. Kuna hao raqibun na atid, na wakatofautiana wanawachuoni katika kuelezea raqibun ni nani na atidun ni nani. Lakini jua ya kwamba kauli unayoizungumza wewe sawa sawa itakuwa ya siri, sawa sawa itakuwa ya wazi, tambua ya kwamba kuna raqibun ambaye anangoja kuambiwa kuandika na kuandikia. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, muogopeni Allah subhanahu na semeni maneno yaliyokuwa ya sawasawa. Bali sio hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akakataza kadhia hii ya kuzungumza maneno ambayo yatakurejeshia wewe hasara. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Allah subhanahu anakataza kusengenya, anakataza jambo la kubezana, anakataza jambo la kuwadharau watu juu ya watu wengine. Yote haya ukiangalia chimbuko lake linatokamana na mdomo, chimbuko lake linatokamana na ulimi. Haya yote ndiyo ambayo yanapelekea ukamdharau fulani kwa sababu huyu kwa siku anakula chakula mara moja. Unamdharau huyu fulani kwa sababu rangi yake ni nyeusi, unamdharau huyu kwa sababu rangi yake ni nyeupe, unamdharau huyu kwa sababu huyu kadha wa kadha ambaye hawezi kunufaisha. Chimbuko kubwa ni kutokamana na ulimi. Allah subhanahu anakataza jambo la sukhriya. Rawa Shaykhani min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira, yule ambaye anamwamini Allah na kuamini siku ya mwisho basi aseme jambo zuri au anyamaze. Tiba hiyo. Lakini mahali ushahidi kwamba sema maneno yaliyokuwa mazuri, kwa sababu maneno mazuri ndiyo yenye manufaa na wewe, na yale yasiyokuwa mazuri hayana manufaa na wewe, bali hasara. Bali sio hivyo, Imam al-Bukhari an Sa'd ibn Sa'd an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man yadhmanu li ma baina lihiyaihi wa baina fakhidhaihi wa fi riwaya wa baina rijlaihi adhmanu lahu aljanna, ni nani atakaye nidhamini, ni nani atakayechukua dhamana? Man yadhmanu li, nani atakayenidhamini mimi kuchukua dhamana kwangu mimi kwa kuhifadhi na kuvichunga vile ambavyo cha kwanza kilichopo kati ya ndevu mbili na kile kilichopo kati ya mapaja mawili, adhmanu lahu aljanna, mimi Mtume sala sallama nitadhamini kwamba mtu huyu kwa kuwa amevihifadhi vitu hivi viwili, mimi nitakuwa mdhamini kwake yeye kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vilivyopo kati ya ndevu mbili ni ulimi kwa maana ya mdomo, na vilivyopo kati ya kilichopo kati ya mapaja mawili ni utupu. Kwa maana ya kwamba mtu akiuhifadhi ulimi vizuri akayazungumza yale ambayo ni ya kheri kama alivyoamrishwa na Mtume alayhi salatu wasalam, amekuwa na uhakika wa asilimia zote kudhaminiwa na Mtume alayhi salatu wasalam kuipata janna. Bali sio hivyo, روى الإمام شيخان روى شيخان من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قالوا يا رسول الله، ما صحابة ولمنبي متومي عليه الصلاة والسلام، أي الإسلام أفضل؟ Ni upi Uislamu ambao ni mbora zaidi? Ni upi Uislamu ambao mtu akijipamba nao huo ndio Uislamu uliokuwa mbora? Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, atakayejipamba na jambo hili kwamba Waislamu wenzake wakawa salama na amani, wana utulivu kutokamana na ulimi wake na mkono wake, akauchunga ulimi wake usiwakere Waislamu wenzake, Akachunga mikono yake isiwakere, isiwaendee Waislamu wenzake. Mtu huyu amejipamba na Uislamu uliokuwa mbora zaidi. Bali rawa al-Imam Tirmidhi min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, tumesema idha asbaha ibnu adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan. Wewe unapoamka katika usingizi wako asubuhi, hakika ya viungo vyote vinajidhalilisha kwa ulimi, vinamwambia hivi ulimi, ya lisan, ewe ulimi, ittaqillaha fina, muogope Allah kunako sisi, fa innama nahnu bika, kika zetu sisi, kika si vinginevyo, sisi bwana ni kwa ajili yako wewe. Fa innama nahnu bika inistaqamta istaqamna, ukisimama imara sisi tutakuwa tumesalimika. Wa ini i'wajajta, ukipinda ukaenda kimakosa, ukaongea uongo, ukasengenya watu, ukafanya namima, basi na sisi tumeangamia. Viungo vyote kuanzia kwenye kucha zako, kwenye vidole vyako mpaka kupanda juu, viungo vyote wakati wa asubuhi vinamwambia ulimi ittaqillaha fina. Bali al-Imam Tirmidhi amepokea hadithi ya Sufyan al-Thaqafi qala qultu ya Rasulullah. Sufyan al-Thaqafi anasema nilimwambia Mtume alayhi salatu wasalam, hadithni bi amrin a'tasimu bih, nieleze jambo ambalo mimi nitashikamana nalo, si nitoliacha. Niambie ya Rasulullah jambo ambalo mimi nitalishikilia kisawasawa, sitoliacha. Qala, Mtume akamwambia, qul rabbi Allah thumma istaqim, sema tu, itakidi tu kwamba Mola wangu ni Allah, kisha kuwa na msimamo, kuwa imara, isimamie tauhid, usiingie katika ushirikina, usiingie katika bid'a. Qul Allahu rabbi, sema tu Mola wangu mimi ni Allah subhana, thumma istaqim, kisha simama sawa sawa. Qultu ya Rasulullah, nikamwambia tena ya Rasulullah, ma akhwafu ma takhafu alayhi, ni jambo gani unaloliogopea sana kwangu mimi? Yani wewe Mtume alayhi salatu wasalam ukinitazama na maisha ninayoishi, ni jambo gani unalihofia sana kwangu mimi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, fa akhadha bilisanihi nafsi, akaushika ulimi wake akasema, hadha, huu hapa ninakuhofia na huu. Anamwambia Sufyanu Thaqafi ya kwamba katika vitu ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam anavihofia kwake, sio kwa Sufyan bali hata kwetu sisi, Mtume akaushika ulimi wake. Wallahu tabarak wa taala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، قالوا قديما، huko zamani huko walizungumza maneno yafuatayo: inma khuliqa lilinsani lisanun wahid, kika kwa mwanadamu huko, mwanadamu jinsi alivyo, pameumbwa kwake yeye kuwa na ulimi mmoja tu. Innama khuliqa lilinsani lisanun wahid, kwa mwanadamu ameumbiwa ulimi mmoja. Wa ainani, na ameumbiwa macho mawili. Wa udhunani, na masikio mawili. Liyasmaa wa yubsir akthara mimma yaqul, ili aweze kusikia sana na ili aweze kuona sana vitu vingi kuliko jinsi anavyozungumza. Haya ni maneno ya zamani yalisemwa huko kwamba haya macho haya, tazama mambo mazuri mengi, ona vile ambavyo vya kheri kwako wewe, sikiliza vitu vingi sana. Ukaumbiwa ulimi mmoja ili upunguze maneno mengi, apunguze maneno mengi, akaumbiwa ulimi mmoja. Haya ni maneno ya watu wa zamani. Bali qala alulama, wanawachuoni pia wanasema, idha jalasta aljuhala faansit lahum, ukikaa na wasiokuwa na akili, wasiokuwa na elimu, nyamaza kwa wao. Wa idha jalasta alhukama faansit lahum, ukikaa na werevu, wenye akili, wenye busara, wenye ilmu, nyamaza pia kwa wao. Fa inna fi insatika liljuhali, hakika kule kunyamaza kwako kwa ajili ya wale watu wajinga, Wale wasiofahamu, kule kunyamaza kwako ziyadatun fil hilmi, unazidi busara, wewe busara yako inazidi. Wa idha wa fi insatika lilhukama, na kunyamaza kwako kwa wale watu werevu, watu wenye busara, watu wenye ilmu, wao ukawa wamenyamaza, ziyadatun fil ilmi, elimu yako inazidi. Qala Muhammad ibn Wasi' rahmatullahi alayhi, anasema Muhammad ibn Wasi' Allah mrehemu, hifdhu lisani ashaddu ala an-nas min hifdhi ad-dunya wa min hifdhi ad-dinari wad-dirham. Kuhifadhi huu ulimi kwa sisi wanadamu ni vigumu zaidi kuliko kuhifadhi dinari na dirham na dola na shillings. Yani mtu kuuchunga ulimi wake, jambo hili ni gumu sana kwenye nafsi zetu kuliko sisi kuzichunga pesa zetu, dinari na dirham na dola. Yani mtu kwenye kuhifadhi ulimi wake anapata wakati mgumu, kwa sababu anayaona mawaqi wa mawadhi, anaona vituo vingi vya kubwabwaja, anaziona pointi nyingi za kutoa rai yake, anayasikia maneno mengi ya wenye kuzungumza, na anaona kwamba ana haja huyo ajibiwe. Kwa hiyo jambo la kuuzuia ulimi linakuwa ni gumu kwake yeye, lakini kwenye upande wa mali na dinar inazidiwa na kuihifadhi ulimi. Bali Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema innal insana yahunu alayhi at-tahaffudh wal-ihtiraz min akli al-harami wadh-dhulmi waz-zina was-sariqa wa shurbi al-khamr. Hakika ya mwanadamu anapata wepesi sana yeye kujihifadhi au kuhifadhi na kuchunga kula haramu, anaweza kujihifadhi. Yani ni jambo jepesi. Ukasema mimi sili vitu vya haramu, ni jambo jepesi. Dhulma, usidhulumu mtu, ni jambo jepesi. Uzinifu, ninaacha uzinifu kabisa, ni jambo jepesi. Bali wasarika, na jambo la kuiba, mimi jambo la kuiba ni jepesi kwa kwangu mimi, yani ni jepesi kwa wewe kuacha wizi. Bali vile vile washurbil khamr, na kunywa pombe na mfano wake, wanadhari almuharram, na kutazama vitu vya haramu. Haya yote al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema ni vitu vyepesi sana kwa mwanadamu kuviacha, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Wayasumu alayhi at-tahaffudh min harakati lisani, lakini inakuwa ni vigumu sana kwa mwanadamu kuzuia harakati za ulimi, ni vigumu sana. Hatta tara ar-rajula, mpaka unaweza ukafikia ukamwona mtu yusharu ilaihi bidini wa zuhdi, kwamba anaashiriwa kama ni mtu mwenye dini huyu, huyu ni mtu kaipa nyongo dunia huyu, wal ibada, na ni mtu wa ibada, lakini wa huwa yatakallamu bil kalimati min sakhati llah la yulqi laha bala, lakini ukamuona anazungumza maneno ambayo yanampelekea yeye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hajali kama hili neno linamuudhi Allah subhanahu. Inafikia hivyo mpaka wale wenye dini wale wanaoashiriwa vidole yanashindikana kwa wao kujizuia. Fama balu nahnu, itakuwaje sisi wengine ambao ilmu zetu ni chache, ufahamu wetu ni mchache? Katika mambo ambayo yanatuzuia sana sisi kuiendea milango ya kheri ni kuuachia huu ulimi, ukawa unababaja kwenye kila maneno. Na hii sio tabia ya Muislamu ambaye anatakikana ajichunge katika maisha yake. Bali sio hivyo. Wakana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul, sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa anasema, wallahi alladhi la ilaha illa hu, namwapia Allah ambaye hapana muabudiwa wa haki isipokuwa yeye, ma shay'un ahwaj ila tuli sijnin min al-lisan, hakuna kitu kinastahiki zaidi kufungwa gerezani kuliko ulimi. Hakuna kitu ambacho kina haja zaidi kwa wanadamu kifungwe gerezani kuliko ulimi. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wangapi katika watu wamezungumza neno moja tu likawaporomosha likawaingiza katika nar na hali ya kuwa hawajui? Wangapi? Bali Imamu al-Bukhari wa Muslim wamepokea hadithi ya Imamu sahaba al-Jalil Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha, kika mwanadamu amekuwa ni mwenye kuzungumza maneno ambayo hayatafakari ndani yake, anazungumza tu, anababaja tu, anazungumza ile, anazungumza ile, anaandika ile, anaandika lile, hayatafakari haya maneno anayozungumza. Yazillu biha ila an-nar, kwa lile neno alilozungumza afu hakulitafakari mwisho wake, Linamterezesha na kumdumbukiza katika moto, tena moto ambayo ni umbali wake baina mashariki na magharibi. Tumekuwa ni wenye kuzungumza maneno wala hatuyatafakari hayo maneno tunayazungumza ni maneno ambayo yana manufaa kwa jamii, yana manufaa kwa watu, bali yana manufaa na nafsi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yazillu biha ila an-nar, atadumbukizwa na kuterezeshwa na hilo neno alilozungumzwa mpaka kuingia katika moto. Ndugu zangu, alisanu udhun saghirun, ulimi ni kiungo kidogo sana, bali sio hivyo, sari'ul haraka, ni chenye uharaka mno wa kufanya shughuli. Ulimi huu ni kitu kimejificha ndani ya mdomo, kwenye uso ukioni, lakini kimejificha ndani. Sari'ul haraka, ni chepesi sana kutoa matamshi na maamuzi. Man awadahu ala alkhairi sara alayhi, atakayekizoesha kiungo hiki katika mambo ya kheri, basi kitatembea hivyo hivyo. Waman awadahu ala shar, na yule atakayekizoesha kiungo hichi katika mambo ya shari, sara alaiha, kitapita juu ya huo huo utaratibu ambao wewe umeuzoesha. Ndugu zangu katika imani, nimalizia hotuba yangu kwa kusema miongoni mwa tabia ambazo pana haja sisi kujipamba nazo ni kupunguza maneno yasiyokuwa na haja, kupunguza maneno yasiyokuwa na nafasi. Na tunapozungumza kadhia ya kuzungumza, hatumaanishi tu ni maneno peke yake ya mdomoni, ni maneno tu ya ulimini, la, bali yanawezekana maneno yako yakawa ni min abnanik, yanatokamana na viwiliwili vyako, vidole. Kuandika kwetu, tuandike yale ambayo yatakayokuja kutufurahisha sisi siku ya Kiyama, tuyaandike yale ambayo siku ya Kiyama tukifunuliwa, tukifufuliwa mbele ya Allah Subhana, tukafunuliwa daftari yetu, tuyaone kwamba haya tuliyoandika ni mazuri. Pia tunapozungumza kadhia ya kuzungumza ipungue na ulimi uhifadhiwe, hatuna maana peke yake ya ulimi, hatuna maana peke yake ya vidole peke yake, bali hata yale ambayo mtu anayatafakari kwa nia mbaya, yale anayotafakari katika nafsi yake na moyo wake yenye nia mbaya, yote haya hayana manufaa kwako wewe, kwa sababu Mola Jalla Jalalu anafahamu sirran wa najwa, anafahamu mambo ya siri na yale mambo ambayo ni minong'ono iliyopo katika kifua chako. Allah Subhanahu anayafahamu hata kama hujayadhihirisha, lakini Allah Subhanahu anajua. Ulimi, ndugu zangu, ni katika tabia ambazo zimekosekana kwenye jamii. Tumekuwa thartharun, waongeaji ongeaji maneno yasiyokuwa na manufaa, istihza wasukhria, mizaha ina maana, dharau zisizokuwa na maana. Na hali ya kuwa ukituangalia katika daftari letu kuanzia asubuhi mpaka tunakwenda kulala, amali ya kheri tuliyoifanya ni swala peke yake. Amali ya kheri tuliyoifanya ni swala peke yake, mengine yote yamekuwa ni shari. Lakini lau tukautumia ulimi wetu kuyazungumza yaliyokuwa ya kheri, kuamrishana mema, ndugu yako anafanya maasi ya mkataze, mpe nasaha kwa yale mambo ya manufaa na yeye, mnasihi ndugu yako. Bali sio hivyo, dhikrullah, kumdhukuru Allah Subhanahu, haya yatakuwa na manufaa kwetu sisi kuliko vijiwe vijiwe ambavyo sisi tunaviweka visivyokuwa na kukumbushana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelimika, tumefahamika kwenye jamii leo hii, sisi watu wa mji fulani, wa nchi fulani, tumekuwa ni wazungumzaji sana, tena kwenye mambo yasiyo na manufaa na sisi. Familia zetu zimeharibika kwa maneno. Waliokuwa wameshikamana, wameshibana wawili, wamevunjikana, wametawanyikana kwa sababu ya ulimi. Ulimi umevunja uhusiano baina ya shi'bin wa shi'b, baina ya taifa na taifa, baina ya bonde na bonde, baina ya mtu na mtu. Ulimi huu, angalia salafu salih, waja wema ridwanullahi ta'ala alayhi. Mtume wenu sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa siku moja yastaghfiru rabbahu, anamtaka msamaha Mola wake tabarak wa taala zaidi ya mara 70. La yudhi'u waqta, haupotezi wakati wake, kwa sababu hii ni sajiyatan la, hii ni tabia alionayo ya kuyataja yenye manufaa na yeye. Lakini sisi ulimi wetu, ndimi zetu tumezichafua, ndimi tumeziachia zimekwenda mpaka kwenye hududillah.
Mpaka kwenye mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamefikia kudharau mpaka amri za Allah subhanahu na kuzungumza kama sheria hizi, manhaji hizi ni manhaji mbovu, itikadi hizi ni itikadi mbovu, na hali ya kuwa ni mfumo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekwenda huko, bali wamekwenda wengine mpaka yukafiruna Allah, wanamkufurisha Allah. Maana yake wanamtamka kwamba sio mwenye kustahili kuabudiwa, na wanamuona Mola Jalla Jalalu hafai kuabudiwa kwa sababu ya ulimi. Bali wameingia watu katika bid'a kwa sababu ya ulimi. Wamekanusha majina ya Allah subhana, wamekanusha sifa za Allah subhana, na wamekanusha yale ambayo yanamstahiki Allah kwa sababu ya ulimi. Dakhalu fil bid'a wa dakhalu fil kufr, bali watu wameingia katika nifaq, wameingia katika unafiki kwa sababu ya ulimi. Walipokuwa hawajauchunga ulimi wao, yani ulimi umewaingiza katika moja kati ya haya. Kwa nini sisi Waislamu, sisi ahli sunna, tusijipambe na tabia hii ya kheri ya kuchunga ulimi kwa kuyazungumza yenye manufaa na sisi, na tukauepusha ulimi wetu na yale yote ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala? Allahumma anfa'na bima 'allamana, Allahumma anfa'na bima 'allamna, Allahumma anfa'na bima 'allamana, Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas, Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.